Huyu msichana ni msichana wangu wa kazi, nilimtumia nauli kutoka Kigoma. Akaja. Nililetewa na mtu. Sasa alivyokuja msichana nimekaa naye miezi miwili, lakini kabla alivyofika mwezi mmoja nikawa kama nahisi kuna jambo linatendeka hapa. Anamchukua mtoto anaenda naye nyuma ya nyumba, anakaa naye sana huko, hata mtoto akiwa amelala anakaa naye sana huko. Nikaona ni vitu vya kawaida. Lakini kuna siku usiku nimeamka kama mida ya saa 8:30 hivi, msichana nikamwona anainuka anaenda chooni. Nilivyomwona anaenda chooni na mimi nikamfuata. Nilivyomwona ameshaingia chooni sasa na mimi nikamfuata. Nilipofika kule, cha kwanza nilichokikuta sikumkuta yeye. Nikakuta zile nguo ambazo alikuwa amevaa kazitundika mlangoni. Sasa nikaogopa, lakini roho ikanipa nenda nyuma ya nyumba. Nikaenda nyuma ya nyumba sikumkuta. Nikazunguka getini sikumkuta, nikaogopa, nikakimbia mbio mpaka chumbani. Nikaenda nikarudisha mlango vile vile, nikaingia kwenye godoro nikalala. Huyu msichana asubuhi yani mpaka nimeamka nikamkuta ndani. Lakini muda mrefu kama masaa mawili nilikaa sijamuona msichana, lakini usingizi ukanipitia. Asubuhi nikamkuta ndani. Nilivyomkuta ndani ile wameshafanya kazi zao na nini, na mimi nikatoka uani, nikamwambia unachokifanya sio kizuri. Ulienda wapi jana? Umeona msichana hataki kujibu, amekaa kimya ananiangalia. Nikamwambia unachokifanya nishakijua ni siku nyingi, lakini leo nataka wewe uniambie ukweli, uniambie siri uliokuwa nayo ni nini, una mazumuni gani na mimi? Basi siku ya kwanza nimemuuliza akakataa. Siku ya pili nimemuuliza, siku ya tatu nikawafukuza watoto wote nje ya geti, nikamuita, njoo niambie matatizo yako. Akachukua kama masaa matatu anajiuliza. Umeona? Masaa matatu. Akaniambia dada, ni kweli mimi mchawi kama ulivyodhania. Lakini dada, naomba nisamee, wewe una mapenzi na mimi ndio maana nimeamua kukwambia. Lakini wenyewe hawataki mimi niseme. Umeona? Nikampeleka kwenye maombezi. Huko kwenye maombezi akaropoka mengi sana. Tunamuua mtoto wake wa kwanza, mimi na watoto watatu. Tunamuua mtoto wake wa kwanza tarehe 10. Huyu mtoto wa pili ambaye ni mchanga mwenye miezi 8 wanamuua akishamaliza yule. Mtoto huyu alikuwa anaharisha kijani, yule mwingine kama aelewi, kuna muda kama akiamka asubuhi anaanza kucharuka, alafu anakaa. Anawaza, mtoto wa miaka 8 anawaza, alafu anaanza kucharuka tena. Nikajua hapa kuna jambo. Yule wa katikati yule ambaye ni miaka 5, namuona hali yake ya kawaida tu, nikashindwa kama mzazi la kufanya. Nilivyosikia anasema hivyo nimechanganyikiwa. Umeona? Nikampeleka kanisani. Kabla ya kufika kanisani, watu wa mtaani kwetu kuna kama vikao vinakuwaga vinafanyika. Nikaenda, jamani, naombeni mnisaidie huyu msichana. Akahadisia kila kitu, ndio ile video ambayo imelike. Wakamwambia lala hapa hapa kanisani. Asubuhi yake akarudi, akawa na mtu akamrudisha. Basi ndo tunaendelea sasa hivi kufanya visomo na visomo na visomo. Nimemwambia sema ukweli, si hivyo itakuja kuwa mbaya kwako na familia yako. Sema ukweli wote. Ndo anasema dada, mimi nasema ukweli na niko tayari, nahitaji msaada. Anaweza kunitoa uchawi aje anitoe, mimi niko tayari, mimi ni mdogo, nalazimishwa na mama yangu. Basi ndo hivyo mpaka sasa hivi ndo hivi tunahangaika.
Kwa hiyo una mpango wa kumrudisha sasa?
Yaani hapa ndo nilikuwa nimekuiteni nyinyi ili mimi nimalize ili swala langu nimrudishe, kwa sababu ni mtoto wa watu. Au akapotea kimazingara sisi hatujui. Yaani mimi nasikia wanakuaga wanapotea. Lakini sasa ndo sijawahi kuona, na sasa isije kanitokea na hiyo ikawa ni mtihani sasa. Nafanya kazi vizuri. Kama kawa anajirudi fulani na kama anataka kuniambia kitu lakini kina sita. Mimi nilivyomgundua ndo nikamlazimisha, nikamwambia kama watatuua watatuua sisi sote, kwa sababu mimi nitakuwa nimejua siri yako. Yaani kama huyu mdogo akishaenda naye huko anasema namnywesha mavitu ya kijani, yani yamekorogwa korogwa, kwa sababu huyu mdogo hawezi kula yale matakataka, kwa hiyo anayachuja, afu anamnywesha, anapewa yeye, wanamsimamia, anakunywa. Yule wa katikati anapewa damu anywe. Yule wa kwanza ndo anawekwa kwenye kikundi sasa cha watu katikati, wanamkaba huku wanamnywesha huku wanampiga.
Nilipata na mkojo ghafla, nikatoka nje, nikaenda chooni, nilikutana nao kwanza mlangoni, wakanishika mikononi na wakanipaka madawa, nikaenda chooni, wakanipa nguo nikavaa, nikajikuta nishaingia ndani, nishachukua watoto, nishaondoka. Tukapanda ile nyoka, ndio tukaondoka, tukafika kule, wakanipa damu ninywe, na yule mdogo chinu nikampa akanywa na yeye, wakanikorogea wakachujia na ni maji ya kijani, nikamnywesha huyo mdogo Sami.
Hao watu unawajua? Akina nani?
Na ni ba mkubwa wangu na bibi yangu na babu yangu na mama yangu.
Mnapandaga nini?
Nyoka kubwa na mabawa.
Kwa hiyo mnaendaga wapi?
Huko nchi za nje kama huko Mwanza, Arusha huko ndio waga tunaenda.
Kwa hiyo mkifika huko mnafanyaje?
Ndio hivyo anatunywesha.
Alafu mnarudije nyumbani sasa?
Wanatuleta wenyewe, afu naenda kuvaa zile nguo za kawaida, wanakuwa washanitoa vile vidawa, narudi kama kawaida tu nyumbani na watoto. Na wenyewe watoto wanarudisha wenyewe, mimi huko bado niko kule. Wanarudisha kwanza watoto, afu ndo wananirudisha mimi. Alafu narudi ndani kulala. Nafungua mlango naingia ndani. Ile siku dada nimwambia ukweli tu, vilinitesa sana. Hadi dada akaenda kuomba msaada kwa majirani. Hapa nasikia kitu kinakuja kinachoma kama vile kimti hivi kinakuja kinanisokomeza hapa, sababu dada nimwambia ukweli.
Kwa tangu useme hivi, tangu umemwelezea kwamba mimi hivi hivi, wanakuja tena na kufuata siku mbili.
Sizikalili. Hawezi kunichukua sababu nikopo nishaenda kuomba mchungaji ananiambia wewe nenda. Hawatakufuata tena, utakuwa tu wanahangaika pale uani basi. Hawatakufuata tena.
Kwa hiyo hawajakufuata. Wewe ni Muislamu?
Sababu mimi sijawahi kuua hata nyumbani, kwa nakaa na mama yangu. Dada
Kutoka hivi kama hivi kuwachukua watoto kutoka nao kwenda huko kwenye kunywa damu, mara ngapi umeenda nao?
kama wiki 3 hivi.
Mfululizo zote
Mama ndo hivyo nichanja dawa na ndo akaanza kunihadisia eti baba yake alivyokuwa bado yuko hai eti alikuwepo ni hatari sana. Nikamuuliza hatari kwa nini? Eti kwa uchawi. Mama yangu ndo asema eti tarehe 10 bado hajaenda Kigoma na bibi yake. Eti Aimala amekufa, akishakufa eti mimi ndo nitaona mafanikio yangu.
kumuoa huyo mtoto wa dada.
Ndo mara ya kwanza yangu kuua.
Umeongea naye kwenye simu au amekujia kiuchawi umemwambia?
Kiuchawi kwenye simu, mimi sina simu.
Alafu
Alafu nikishamuua mimi hapa na dada, mimi nitasema dada, mimi nataka kuondoka, kama dada akiapuuzia, mimi dada nataka kuondoka nyumbani. Kwa hiyo dada achukue nauli, ananiambia haya Hadija nenda, lakini utarudi. Alafu na mimi nijibu huyo mtoto wenyewe amchukue kule, alafu mimi niondoke. Si kama vile wanavyonyesha dawa. Sasa mimi sijamuuliza sababu gani wanamchukua. Nataka tu matatizo yote akiisha, dada nitafute sehemu nzuri ya kufanya kazi, hata kama tatizo likinitokea huko, nini na sehemu ya kukimbilia, najua na ndugu zangu na mimi huku Dar es Salaam. Kama dada hapo, dada mwenyewe namshukuru sana. Ningekuwa ni sehemu nyingine ningekuwa sasa nishakufa. Hata hivyo ana moyo. Awe na huruma na kila binadamu, Mwenyezi Mungu ndo atamlipa.
ila kurudi kwenu
Mimi nikirudi mama yangu ataniua, sababu atajua nishaharibia mambo yao yote mengi. Atajua nishatolea siri nyingi sana. Kwa hiyo nikienda kule, nikianza kuhadisia kule nyumbani, siku ile nyumbani atagundulika, kila mtu atamkataa. Atarudi kwao kijijini na yeye hataki kurudi. Anataka endelee kukaa hapo hapo. Ndio kama hivyo nilivyokuambia.
sasa utafanyaje? Kwa sababu dada anaogopa. Anaogopa sasa watoto wake, anakuogopa na wewe.
Basi mimi nitaongea na baba yangu, nikishaongea na baba yangu, mimi nitamwambia baba nipe nani hii namba ya shangazi wa Mwanza. Akishanipa mimi nitaongea na shangazi, si baba ndo ndugu yake. Wataongea naye huko, afu mimi anikatie tiketi ya kwenda Mwanza kwa shangazi. Na baba yangu mdogo ni shehe, anaweza kanisaidia na madawa yake.
Nikamwambia unachokifanya nishakijua ni siku nyingi, lakini leo nataka wewe uniambie ukweli, uniambie siri uliokuwa nayo ni nini, una mazumuni gani na mimi. Basi siku ya kwanza nimemuuliza akakataa, siku ya pili nimemuuliza, siku ya tatu nikawafukuza watoto wote nje ya geti, nikamuita, njoo niambie matatizo yako. Akachukua kama masaa 3 anajiuliza. Umeona? Masaa 3. Akaniambia dada, ni kweli mimi mchawi kama ulivyodhania, lakini dada naomba nisamee, wewe una mapenzi na mimi ndio maana nimeamua kukwambia, lakini wenyewe hawataki mimi niseme. Umeona? Nikampeleka kwenye maombezi. Huko kwenye maombezi akaropoka mengi sana. Tunamuua mtoto wake wa kwanza, mimi na watoto watatu. Tunamuua mtoto wake wa kwanza tarehe 10. Huyu mtoto wa pili ambaye ni mchanga mwenye miezi 8 wanamuua akishamaliza yule. Mtoto huyu alikuwa anaharisha kijani, yule mwingine kama aelewi, kuna muda kama akiamka asubuhi anaanza kucharuka, alafu anakaa. Anawaza, mtoto wa miaka 8 anawaza, alafu anaanza kucharuka tena. Nikajua hapa kuna jambo. Yule wa katikati yule ambaye ni wa miaka 5, namuona hali yake ya kawaida tu, nikashindwa kama mzazi la kufanya. Nilivyosikia anasema hivyo nimechanganyikiwa. Umeona? Nikampeleka kanisani. Kabla ya kufika kanisani, watu wa mtaani kwetu kuna kama vikao vinakuwa vinafanyika. Nikaenda, jamani, naombeni mnisaidie huyu msichana. Akahadisia kila kitu, ndio ile video ambayo imelike. Huyu msichana ni msichana wangu wa kazi, nilimtumia nauli kutoka Kigoma. Akaja. Nililetewa na mtu. Sasa alivyokuja msichana nimekaa naye miezi 2, lakini kabla alivyofika mwezi mmoja nikawa kama nahisi kuna jambo linatendeka hapa. Anamchukua mtoto anaenda naye nyuma ya nyumba, anakaa naye sana huko, hata mtoto akiwa amelala anakaa naye sana huko. Nikaona ni vitu vya kawaida.
Lakini kuna siku usiku nimeamka kama mida saa 8:30 hivi, msichana nikamwona anainuka anaenda chooni. Nilivyomuona anaenda chooni na mimi nikamfuata. Nilivyomuona ameshaingia chooni sasa na mimi nikamfuata. Nilipofika kule, cha kwanza nilichokikuta sikumkuta yeye. Nikakuta zile nguo ambazo alikuwa amevaa kazitundika mlangoni. Sasa nikaogopa, lakini roho ikanipa nenda nyuma ya nyumba. Nikaenda nyuma ya nyumba sikumkuta. Nikazunguka getini sikumkuta, nikaogopa, nikakimbia mbio mpaka chumbani. Nikaenda nikarudisha mlango vile vile, nikaingia kwenye godoro nikalala. Msichana asubuhi nilivyo, yani mpaka nimeamka nikamkuta ndani. Lakini muda mrefu kama masaa mawili nilikaa sijamuona msichana, lakini usingizi ukanipitia. Asubuhi nikamkuta ndani. Nilivyomkuta ndani ile wameshafanya kazi zao na nini, na mimi nikatoka uani, nikamwambia unachokifanya sio kizuri. Ulienda wapi jana? Umeona msichana hataki kujibu, amekaa kimya ananiangalia.
Kimti hivi kinakuja kinanisokomeza hapa, sababu dada imwambia ukweli.
Kwa tangu useme hivi, tangu umemwelezea kwamba mimi hivi hivi, wanakuja tena na kufuata siku mbili.
Sizikalili. Hawezi kunichukua sababu nikopo nishaenda kuambia mchungaji, ananiambia wewe nenda, hawatakufuata tena, utakuwa tu wanahangaika pale uani basi, hawatakufuata tena.
Kwa hiyo hawajakufuata. Wewe ni Muislamu?
Sababu mimi sijai kuua hata nyumbani, nikopo nakaa na mama yangu. Dada
Kutoka hivi kama hivi kuwachukua watoto kutoka nao kwenda huko kwenye kunywa damu, mara ngapi umeenda nao?
kama wiki 3 hivi.
Mfululizo zote
Mama ndo hivyo nichanja dawa na ndo akaanza kunihadisia eti baba yake alivyokuwa bado yuko hai, eti alikuwepo ni hatari sana. Nikamuuliza hatari kwa nini? Eti kwa uchawi. Mama yangu ndo asema eti tarehe 10 bado hajaenda Kigoma na bibi yake. Eti Aimala amekufa, akishakufa eti mimi ndo nitaona mafanikio yangu.
kumuua huyo mtoto wa dada.
Ndo mara ya kwanza yangu kuua.
Umeongea naye kwenye simu au amekujia kiuchawi umemwambia?
Kiuchawi kwenye simu, mimi sina simu.
Alafu
Alafu nikishamuua mimi hapa na dada, mimi nitasema dada, mimi nataka kuondoka, kama dada akiapuuzia, mimi dada nataka kuondoka nyumbani. Kwa hiyo dada achukue nauli, ananiambia.
Wakamwambia lala hapa hapa kanisani. Asubuhi yake akarudi, akawa na mtu akamrudisha. Basi ndo tunaendelea sasa hivi kufanya visomo na visomo na visomo. Nimemwambia sema ukweli, si hivyo itakuja kuwa mbaya kwako na familia yako. Sema ukweli wote. Ndo anasema dada, mimi nasema ukweli na niko tayari, nahitaji msaada. Anaweza kunitoa uchawi aje anitoe, mimi niko tayari, mimi ni mdogo, nalazimishwa na mama yangu. Basi ndo hivyo mpaka sasa hivi ndo hivi tunahangaika.
kwa hiyo una mpango wa kumrudisha sasa?
Yaani hapa ndo nilikuwa nimekuiteni nyinyi ili mimi nimalize ili swala langu nimrudishe, kwa sababu ni mtoto wa watu. Au akapotea kimazingara sisi hatujui. Yaani mimi nasikia wanakuaga wanapotea. Lakini sasa ndo sijawahi kuona, na sasa isije kanitokea na hiyo ikawa ni mtihani sasa. Nafanya kazi vizuri. Kama kawa anajirudi fulani na kama anataka kuniambia kitu lakini kina sita. Mimi nilivyomgundua ndo nikamlazimisha nikamwambia kama watatuua watatuua sisi sote, kwa sababu mimi nitakuwa nimejua siri yako. Yaani kama huyu mdogo akishaenda naye huko anasema namnywesha mavitu ya kijani, yani yamekorogwa korogwa, kwa sababu huyu mdogo hawezi kula yale matakataka, kwa hiyo anayachuja. Afu anamnywesha, anapewa yeye, wanamsimamia, anakunywa. Yule wa katikati anapewa damu anywe. Yule wa kwanza ndo anawekwa kwenye kikundi sasa cha watu katikati, wanamkaba huku wanamnywesha huku wanampiga.
Nilipata na mkojo ghafla, nikatoka nje, nikaenda chooni, nilikutana nao kwanza mlangoni, wakanishika mikononi na wakanipaka madawa, nikaenda chooni, wakanipa nguo nikavaa, nikajikuta nishaingia ndani, nishachukua watoto, nishaondoka. Tukapanda ile nyoka, ndio tukaondoka, tukafika kule, wakanipa damu ninywe, na yule mdogo Chinu nikampa akanywa na yeye, wakanikorogea wakachujia na ni maji ya kijani, nikamnywesha huyo mdogo sana.
Hao watu unawajua? Akina nani?
Na ni ba mkubwa wangu na bibi yangu na babu yangu na mama yangu.
Mnapandaga nini?
Nyoka kubwa na mabawa.
Kwa mnaendaga wapi?
Huko nchi za nje kama huko Mwanza, Arusha huko ndio waga tunaenda.
Kwa mkifika huko mnafanyaje?
Ndio hivyo wanatunywesha.
Alafu mnarudije nyumbani sasa?
Wanatuleta wenyewe, alafu naenda kuvaa zile nguo za kawaida, wanakuwa washanitoa vile vidawa, narudi kama kawaida tu nyumbani na watoto. Na wenyewe watoto wanarudisha wenyewe, mimi huko bado niko kule. Wanarudisha kwanza watoto, afu ndo wananirudisha mimi. Alafu narudi ndani kulala. Nafungua mlango naingia ndani. Ile siku dada nimwambia ukweli tu, vilinitesa sana. Hadi dada akaenda kuomba msaada kwa majirani. Hapa nasikia kitu kinakuja kinachoma kikavyo.